Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ngoja tukuoneshe nyumba aliyojenga wakati akiwa mlemavu, na amejenga nyumba hii akiwa kwa kutegemea kushona na kufuma baby show za watoto na socks. Alianza na hii hapa kwa shida kabisa, alafu ukuwepo pia malaika wako alikuwepo. Anavyoanza aliwatafuta mafundi kama wawili hivi, wakampiga 200,000. Kwambia mimi mkubwa, sisi tunaenda zetu msibani, wakasepa. Ukuwepo malaika wako alikuwepo, akatokea mzee mmoja akasema no, kwa sababu wameshakuibia, let me do something. Bi mkubwa akatoa 400,000, yule jamaa akaisimamia nyumba mwanzo mwisho kama unavyoona. Ilianza hii, alafu tukaja tukajenga aka kajiko, alafu tulivyomaliza kujenga aka kajiko atatusimulia kuhusu hii pia. Simulia kuhusu nyumba ya upande wa huku, kwa sababu hii kwa pamoja, hii ilikuwa lini?
Hii hapa ilikuwa ni mwaka majuzi.
Mwaka majuzi.
Hilo pagala la nje hilo, huyo mama alikuwa amechoma hilo tanuri hapa, alifyatua hapa kachoma. Kwa hiyo alivyochoma hilo tanuri akasema chambua tofali ambazo hazijaiva vizuri. Japokuwa nami nilinunulia tu tofali nikaongezea. Akasema weka tu vyumba hapa. Kwa hiyo nikawa nimechambua chambua tu tofali hapo, ndio kutafuta fundi ndio wakawa wametoa tu vyumba huko.
Kwa hivyo viko vyumba vingapi? Vinne, vitatu,
Vinne
vinne,
na hiki huku cha tano cha
hichi cha tano. Challenge ambayo huwa anaipata huyu bi mkubwa akiwa kwenye shughuli zake za kila siku, jinsi ambavyo anapanda kibaskeli chake, jinsi ambavyo anampandisha mtoto pia kwenye kibaskeli hichi. Ukiangalia ndani kuna kama ka kiti amekatengeneza. Yani huu ni ubunifu wa hali ya juu sana. Ametengeneza kwa kiti ndani. Nimemuuliza kwa nini alifanya hivi. Sogea bi mkubwa. Kwa nini alifanya hivi? Ameniambia kwa hiyo yeye anajua ambapo waga anapanda.
Pande huyo.
Umeona mtoto jinsi ambavyo anaelewa, anajua huwa anapandaje
Panda, panda twende.
wakiwa wanakwenda na mamake kwenye shughuli. Angalia ubunifu wa hali ya juu kabisa. Haupo mtazamaji, haupo msikilizaji. Malaika wako niko naye Uyole, Mbeya, Tanzania.
Kaa vizuri.
Umeona alivyojiweka mtoto pale? Amejiweka na anaijua sheria. Na mama atatuambia kwa nini aliamua kufanya hivi. Ngoja na yeye apande sasa. Mtoto kashakaa pale. Sasa hapo ndio safari asubuhi, wanaelekea kwenye mishemishe. Mwangalie bi mkubwa anapopanda pia. Huyu alizaliwa mlemavu, hakupata ulemavu ukubwani. Angalia jinsi ambavyo anafanya project ya kupanda baskeli yake, lakini mtoto kashamtanguliza kwa ndani, which is very good. Haupo mtazamaji, malaika wako niko naye. Yaani duniani kuna ubunifu na huu ni ubunifu wa hali ya juu sana. Ndio maana kila siku wanakuambia Mungu hawezi kukupa tatizo bila kukupa baraka yake. Angalia alijuaje kwamba mtoto atakaa kule nyuma. Check kule nyuma kidogo. Sasa akishakaa hapo nyuma unafanyaje akae sawa?
Ana hapana, saizi ameshakuwa hayumbi.
Asije akayumba yumba. Hapo kama umemfunga na kitu. Hii ni kamba au? Ya anaingia kwa ndani.
Hii kamba huwa naiweka hivi, naiweka
Zungukia huko. Aha, hapo anaingiza miguu.
hapana, nakaa hivi hivi, ila akilala asiteleze kuja huku, anaishia hapa hapa, naelea.
Hivi hivi. Inasaidia nini? Kwa hiyo kanaweza kusinzia. Kama akiteleza hivi kanakuja.
Akiteleza nachukua kikoi namuwekea huku nyuma, namlaza tu vizuri, basi naendelea na safari.
Ili wazo lilipata wapi la hivi? Na kwanza kabla ya kupata ili wazo, ulikuwa unambebaje mtoto?
Nilikuwa nambeba mgongoni, maana hivi vitu havikuwepo, palikuwa tu ni siti, ilikuwa ni keria hii ya chini na kiti basi.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unambeba alafu huku unaendelea.
Nafunga tu mbeleko vizuri, basi naendelea kupiga usukani.
Ukujua kajua kanazidi kutupiga.
Haka
Hem, jaribu kidogo, naenda naye kidogo tuone mkitoka safari yenu mnafanyaje. Mungu aliumba dunia na maajabu yake kwa kweli.
tunaenda tu, ngoja.
I'm so surprised, I'm so excited. Sasa tunaenda zetu kazini. Mtoto yuko nyuma, umeona? Mtoto yuko nyuma, amefungwa kwa uzuri kabisa, na sasa hivi hatupati tabu tena kwa sababu mtoto hatumbebi mgongoni. Hii imenipa raha na hii imenipa niamini kwamba lile neno langu ambalo huwa nalisema, Mungu hawezi kukupa tatizo bila baraka.
Nashukuru sana Mnyalukolo tuhombise.
Ndugu yako kabisa. Bana, huyu jamaa ndo alikutanisha na bi mkubwa Muyawe Kamwene.
Tuhombise.
Kamwene, jina langu naitwa Justin Lugenge.
Jina lako ni nani? Justin Mwalugenge.
Yeah, sana.
Unasikiliza sana thamani. Nakushukuru bwana, umenikutanisha na mama. Umemjua lini mama?
Huyu mama nimemjua muda muda kidogo kwa sababu ni jirani hapo ninapokaa, lakini nilikuwa sijamjua kiundani, ila nilikuwa namuona tu anaendesha kibaskeli, lakini Kitu ambacho kilinipa shida na kilinipa tabu mpaka nikakutafuta, nafikiri yeye mwenyewe ni shahidi.
Ni jirani, okay. Ndio.
Nimemsukuma karibu mara mbili mara tatu, kwa sababu kuna sehemu akifika anasubiria watu wa kumsukuma, lakini kuna wakati mwingine wanaweza kuwepo wanakataa, hawana habari.
Wanakosa, hawana habari.
Yaani wanaweza kuwa wamekaa tu pale, ukiambia akiomba msaada wanakataa. Lakini ni mara nyingi, na nimshukuru kuna kijana mmoja hapa ni askari yeye afande wa Field Force, naye huwa anajitolea sana sana mara nyingi, anaitwa Mustafa.
Anaitwa nani brother? Mustafa. Ana support eh?
Anajitolea sana kumsukuma, au wakati mwingine huwa anaweza akakutumia mamlaka ile ya kazi yake,
Ni kweli.
Kama askari.
jamani vijana, msukumeni, lakini sio wanaenda kwa moyo.
Msukume mama hapo. Nimekuelewa kwa mapenzi.
Na mlima ambao njia anayetumia iko pana mlima mkali sana, kwa hiyo pale bila kusukumwa hawezi. Na hata kama uko peke yako wa kusukuma kulingana na mlima huo, kama anaenda kupata mahitaji sokoni wapi, hata kama uko peke yako ni ngumu sana.
Inakuwa ngumu. Yaani anaamini sana kwenye kanisa na maombi. Sasa leo tutakula maombi, ataongoza Mama G kwa niaba ya nyumba hii yote. Mama Glory, tuombe tafadhali.
Tuombe. Mungu wetu unayestahili sifa na utukufu, sante Baba hata kwa siku ya leo ambayo imejitokeza ni siku ya pekee. Mimi kama mimi sikutumaini kwamba kuna siku wageni watanitembelea katika malango haya. Ninatoa shukrani mbele zako Mungu hata kwa baraka zilizoko mbele yetu kwa ajili ya watumishi wako au wageni waliopo mahali hapa. Ninashukuru Mtakatifu Mfalme wa Amani hata kuwaleta katika malango haya. Ninaimwaga damu yako iliyomwagika pale msalabani, wafunike na kuwalinda. Iwatangulie mahali pote watakapozunguka, maana wanatembelea vyombo visivyo na uhai. Ninakuomba Mfalme wa Amani, endelea kuwatangulia na kuwatetea. Damu yako iwafunike hata kuwalinda mahali pote watakapokanyaga, wawe ndani ya damu yako. Asante Mungu wetu ulio mwaminifu hata kwa yote yaliyopita. Ninakushukuru Mungu wangu ulio mwema. Bariki watu wako hapa, watu wako hawa waingiapo hata watokapo. Mungu endelee kuwabariki na kuwalinda. Katika jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Amen. Mama G kama Mama G. Asante sana.
Nashukuru.
Sasa nataka nione ugumu ambapo huwa anaupata bi mkubwa hapa, kwa sababu akiwa peke yake alafu hana mtu wa kumsukuma, nafikiri nini kinatokea? Hii ni challenge ambayo anaipata kila siku, kwa sababu ni lazima apite hapa. Sasa hapa ni sehemu ambayo pia watu huwa wanakataa kumsupport, watu huwa wanamwacha peke yake, watu huwa hawajali kabisa, wanamnyanyapaa na hawamwambii chochote kwenye mlima huu, wanamwacha hangaike peke yake na kupitisha tu uone jinsi ambavyo huwa anahangaika.
Rafiki zangu wa karibu walinikimbia, nilikosa kwa kwenda mimi. Hata rafiki zangu wa karibu walinitenga, lakini niliposikia kwamba Yesu ni baba wa yatima, huyu Yesu ni mume wa wajane, huyu Yesu, Yesu.
Hapa
Nilikubali kumfuata Yesu, akafanyika kuwa baba yangu,
peke yako unafeli. Twende sele, unga sele hapo. Support, support. Hii ni shida ambayo bi mkubwa huwa anaipata kila siku, na mbaya kuliko zote, sometimes watu huwa wanamuignore, hawana habari naye. Hii sio kazi ndogo, si kazi ndogo kabisa. Kwa hiyo safari huwa inakuwa huku unakuwa unaenda wapi?
Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream